Hello guys, sasa video ya kwanza kuhusu hili game letu la Arena Breakout. Ya kwanza tulionyesha namna ya kutumia padi kama hizi na namna ya kucustomize button hizi na kwa zina feni mbili kwa chini, kwa zinakusaidia kupoza simu yako. Ukizihitaji tunazo dukani kwetu pia. Sawa, video ya pili tumeonyesha namna ya kuseti hii padi hapa kutumia kwenye kucheza kwenye hili game letu la Arena Breakout. Hizi controller ukihitaji tunazo pia. Ukihitaji hizi gaming gloves kama niliovaa hapo, hiyo ya vidole viwili, vidole vitano, finger sleeves, vile visocks vya vidole gumba tunakuwa nazo pia. Sawa, kwa hiyo tunaendelea. Sasa video hii nataka kuonyesha namna ya kushare zile settings ambazo au preset ambazo tusha seti. Kwa hiyo sio lazima tusha seti padi na marafiki zako pia nao uwape tabu ya kuseti padi. Unaweza tu ukashare nao tu settings, wakachukua tu settings direct wakaenda kucheza game kwa kutumia padi kama hizo. Kwa hiyo cha kwanza kisha una hii application. Hii ni kwa wale watu wapya ambao hawajawahi kuwa na hii application kabla. Utapita tu Play Store, ni kwa watu wa Android. Pita Play Store, download, inaitwa Shooting Plus, iko na color ya orange. Ukisha download, ukishaifungua, ingia hapa chini about. Ukishaingia about, hapa advanced settings, click hapo. Ukishaingia hapo, kuna sehemu hapo ya tatu kutoka juu imeandikwa configure mutual transmission, click hapo. Then njoo hapa chini download preset. Sasa hizi ndo cheat code zetu hapa. Hizi namba 6 hapa ndo namba zilizobeba settings zetu au preset zetu. Click hapo. Sasa unaona itakwambia enter hizo extraction code, kwamba tuingize hizo namba. Hizi namba ndo za muhimu. Unaweza ukasave ukashare marafiki, wakiingiza tu watapata hizo settings za Arena Breakout. Kwa hiyo kama mnavyoziona ni 5 au 5 9 sawa 6 3 then 3 1. Kwa hizo ndo namba zetu. Nadhani naona hapo imesoma pale Breakout Arena au Arena Breakout. Kwa hiyo utazi download, nadhani umeona imeonyesha download iko successful. Kwa hiyo utarudi nyuma, settings tayari zinakuwa zimeingia kwenye simu yako. Sawa? Kwa mfano kama mimi hapa, unaweza ukawasha tu controller yako hapo, tayari settings nazo zishaingia ni kwenye simu. Fungua game lako hilo la Arena Breakout, hata usiingie, sio lazima uende mbali. Wewe achana nalo hata likiwa hapa, wewe bonyeza tu button yako ya start. Kama ni kwa mara ya kwanza, settings zitatokea kwenye nani hapo kwenye kioo hivyo. Ila kama ni mara ya kwanza unatumia application, utakuta kuna options zimeandikwa got it, got it, got it. Kwa hiyo utazi accept, yani utakuwa unazikubali ile got it, got it, got it, got it. Kwa hiyo baadaye ukishamaliza utaziona settings zitatokea kwenye screen hapa. Then utazisave, utafinish. Ila kuna some cases zinaweza zisitokee hapo juu kwenye screen. Ikitokea zijatokea usipate shida. Click hicho kimshale hapo, njoo hapa chini palipoandikwa mine. Mine kwamba ni settings zako ambazo unazo zile zishajisave. Kwa unaona hapa chini kuna Breakout Arena, Breakout Arena 1. Kwa unaweza uka click. Kwa kuna sita itatokea either Breakout Arena au Breakout Arena 1. Kwa hiyo uta click, then utakuja hapo juu pameandikwa using configuration. Ukishai click hiyo setting, juu kuna sehemu itakuja using configuration, utai click. Ukishai click hizo settings zitatokea kwenye screen. Then uta go to finish. Utaenda pale juu kulia pale finish. Ukishamaliza hadi hapo, ina maana settings tayari zipo kwenye pad yako na zipo kwenye simu yako. Kwa kama pad kama hizi zina uwezo wa kubeba settings. Kwa maana settings hizi ziko kwenye simu na kwenye pad. Kwa maana ukiwa marafiki zako ambao wanahitaji kuset hizi pad, unaweza tu ukampa tu settings hizo akashare. Ukimpa tu zile kodi tatu, zile kodi sita nilizoweka pale, imeisha. Kwa hiyo sasa hapa nataka niingie sehemu ya settings ili nionyeshe, je, kitu batani fulani niliweka wapi, batani fulani kazi yake ni nini, hivyo ili iwe rahisi. Kwa hiyo utaingia hapo settings. Sasa wewe hautoingia, mimi ndo naingia tu na ili kuonyesha tu batani gani niliweka pale, batani gani niliweka. Mimi nakupa tu ile maelekezo ili ujue kwamba batani gani imekaa sehemu fulani, batani gani imekaa sehemu fulani. Kwa hiyo twende. Umeona hizi za kuchungulia pembeni nimeweka hizo batani ya kushoto na ya kulia. Nadhani unaona hapo inaonyesha ina shift. Sawa? Alafu login ndo hili hapa, ila kushoto.
Sawa. Alafu ile logi la kulia ndo lile la kugeuka, kwa hiyo ile halitotokea, lakini ndo matumizi ndio liwekea. Button yetu ya ku aim nimeweka L2, nadhani umeona kiduara kimeenda kuizunguka button yetu ya ku aim, sawa, ya target, umeona L2. Alafu twende hiyo L1 nimeweka ni ya ku refill gun, ile ya kujaza magazine, nadhani umeona hapo imejiclick. Sasa twende button ya kama ya kulala, nadhani umeona hiyo direction ya chini ndio nimeweka hapo kwenye option ya kulala, sawa. Alafu A nimeweka hiyo button ya kama ya kupiga goti, sawa. Alafu direction ya juu nimeweka ile option ya kujump kama ya kuruka ile, sawa. Sasa hapa kwenye gun kuchange weapon, ile kuchange weapon nimeweka hiyo button ya X na B, angalau unaona nikibonyeza X, umeona imeonyesha weapon 1, gun ya kwanza, hii weapon ya pili, umeona O au B imekaa hapo. Alafu kingine hii button ya health nimeweka hiyo triangle au Y. Y ndio imekuwa kama button yetu ya health. Ngoja tusogeze hii direction hapa. Yes, umeona nikibonyeza ile Y inasoma hapa, sawa. Alafu button yetu ya bomb nimeweka ni R1 ya kurusha bomb la mkono, hiyo hapo R1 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 ambapo inaitwa RB, hii ya juu kulia. Nadhani nikibonyeza utaona, umeona kiduara kimeenda kuizunguka. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambayo settings zetu tumeziweka. Hizi ndo namba zetu za kushare hizo settings. Kwa kama una marafiki zako wanahitaji hizo settings, unaweza tu kuwapa hizo namba hapo wakashare. Mkihitaji hizi control items zingine za gaming kwenye simu tunakuwa nazo, unaweza ukapita tu dukani kwetu, zipo gaming.